Majaribuni umenishika mkono.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Uko sawa.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Uko sawa.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
Katika safarini hukuniacha,
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Uko sawa.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
Katika safarini hukuniacha,
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Najua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kando ya maji matulivu huniongoza, sitaogopa mabaya, Bwana u pamoja nami.
Oh, ninajua Baba,
Ninajua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kando ya maji matulivu huniongoza, sitaogopa mabaya, Bwana u pamoja nami.
Oh, uko sawa Bwana.
Uko sawa Mungu wangu,
Fanya niwe jasiri, kaniburudisha nikirukaruka, Hosana kaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana ame, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
kanifanya kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
bora niburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka,
bora niburudisha,
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
oh, kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
bora niburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Laniburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana.
Waambie wanaolia na kuteswa na maulimwengu, waonyeshe neema yake na rehema zake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana. Watafunguliwa, watawekwa huru, wakiimba Hosana, amen. Nina siri naye
Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
bora niburudishe,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Laniburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana.
Nina
Siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
oh, laniburudisha,
Yaniburudisha Hosana.
ndiyo laniburudisha.
Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana.
Waambie wanaolia na kuteswa na maulimwengu, waonyeni neema yake na rehema zake Mwokozi. Watawekwa huru, Hosana, amen. Kanisa tutafunguliwa, tutawekwa huru, tutaimba Hosana, amen. Tuna siri naye,
Nina siri naye Yesu,
aliponitosha Bwana
yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
haleluya, Bora niburudishe,
Yaniburudisha nikirukaruka,
Tabadde na kintu kyonna.
Musa hakukuwa na uwezo.
Musa tabadde na buyinza.
Musa hakukuwa na mamlaka.
Musa tabadde na maanyi.
Musa hakukuwa na wa kumsaidia.
Musa tabadde na muyamba.
Kwanza alikuwa amekimbia, ametoka mumacho ya Farao,
Abadde yadduse. Yabadde yavudde mu maaso aga Faraawo.
lakini Mungu akamtumia na mkozesa.
Naye Mungu Katonda namukozesa.
Mungu akamtumia akamwambia, we Musa, we njoo, utaenda niwaambie wana wa Israeli, mimi Mungu nataka mtoke mwinchi ya utumwa mwende mnitumikie, muve omunsi y'obudu
Mungu namukozesa. Mungu n'agamba, gwe Musa, gwe Musa, gwagenda ojagamba abaana ba Isiraeri, nze Katonda njagala muve mu nsi y'obuddu, mugende munkolere, muve mutoke mu nsi ya utumwa, mwende munitumikie, mwende pamoja na mie, mi peke Mungu nitabatangulia.
mugende munkolere, mugende wamu nange, nze kenyini Katonda njabakulembera. Haleluya!
Amena.
Moses tabadde n'amaanyi, tabadde n'amaanyi,
Musa hakuwa na nguvu, Musa hakuwa na nguvu, lakini Mungu mzima alikuwa shamtia nguvu.
Naye Katonda omulamu abadde amuwadde amaanyi. Buli muntu alina Katonda talina okutya, alina okutambulira mu kukkiriza, alina okutambulira mu kukkiriza.
Kila mtu mwenye na Mungu asiogope, anapaswa tembea katika imani, anapaswa tembea katika kuamini.
Nange lw'ensonga leero nkugambye, teweeraliikirira, teweeraliikirira.
Na ndio maana siku ya leo mimi nawaambia msiogope, msiogope.
Waliwo Katonda ow'amaanyi, waliwo Katonda atambula, waliwo Katonda alamula, waliwo Katonda asobola byonna, waliwo Katonda alwanyisa entalo zaffe.
Tuko na Mungu wa nguvu, tuko na Mungu mwenye anaogopa, tuko na Mungu mwenye anamuwaza, tuko na Mungu mwenye anaweza vyote, kuko Mungu mwenye anapiganisha vita vyetu.
Bw'okkiriza muli Katonda, tewali kyekuwangula.
Ukiamini Mungu hakuna vyenye vitakushinda.
Amiina. Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe.
Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa.
Kuba engoma ez'amaanyi.
Piga makofi ya vigelegele.
Yosuwa n'agamba abaana ba Isirayiri, mbagambye leero nsaagala omuntu n'omu mpulire eddoboozi lye oba ayogere, eddoboozi lye liwulirike, naye mulindeko akaseera kajatuuka nze kennyini njabagamba essaawa y'okukuba enduulu, essaawa y'enduulu, naye kati musirike, temukuba nduulu, temwogera, n'eddoboozi zammwe zikakane zisirike.
Josue akaambia watoto wa Israeli, mimi nawaambia leo sitaki hata mtu mmoja nisikie sauti yake ama aongee sauti yake isikilikane, lakini mungoe saa wakati itafika, mi peke nitawaambia saa mtafanya fujo, saa yenye mtafanya kelele, lakini saa hii munyamaze, msifanye fujo, msiseme, na sauti zenu zinyamaze, munyamaze.
Waliwo essaawa y'okukuba enduulu.
Kuko saa ya kufanya fujo.
Haleluya.
Amen.
Bavudde mu Misiri,
Bakatoka Misri, batumwa, hawana nguvu, banaogopa, bako natembea, hawana matumaini, hawana matumaini, banaenda mbele, bakakutana maadui wengi, dunia, nchi za mingi zikajitia fasi moya, zikataka kuwapiganisha, kupiganisha nchi moya Israeli.
baddu tebalina maanyi, batya, batambula nga tebalina ssuubi, tebalina ssuubi. Ne bagenda mu maaso, basanga abalabe bangi, ensi nnyingi ne zeegatta wamu, zaagala kulwanyisa ggwanga limu, Isirayiri. Naye lwakuba Isirayiri abadde atambula na Katonda, Isirayiri abadde na Katonda, Isirayiri abadde agoberera akamwa ka Katonda, Katonda abadde awangula buli ssaawa.
Lakini kwa sababu Israeli ilikuwa inatembea na Mungu, Israeli alikuwa na Mungu, Israeli alikuwa anatembea sawasawa na maneno ya Mungu. Fasi yote alikuwa anapita anashinda.
Amen, amen.
Amen.
Abalabe babadde nga beeteekateeka ne bayimirira, baagala kukuba Isirayiri, naye lwakuba Katonda, naye lwakuba Katonda yekka kennyini yabagamba nti mufulume omu nsi eno, omu ggwanga lino ly'obuddu, nze kanja abakulembera, njabatwala mpaka Kanaani.
Baadhi walikuwa wanasimama, banasimama, banataka kupiganisha Israeli, lakini juu Mungu, lakini juu Mungu yeye pekee aliwaambia mutoke, mutoke muinchi ya Israeli ya Misri, nchi ya utumwa. Mimi peke nitawatangulia, nitawafikisha mpaka Kanani.
Katonda yekka abadde akulembera buli kimu.
Mungu yeye peke aliwatangulia kila fasi.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Nakaba amazzi, Katonda n'abawa amazzi.
Israeli walilia kiu, lakini Mungu aliwapatia maji.
Isirayiri n'ekaaba ennyama, Katonda n'abawa ennyama, ne balya ennyama ne bakuta bulungi.
Israeli walilia juu ya nyama, Mungu akawapatia nyama na wakula nyama na wakashiba bien.
Lwakuba lwaki?
Juu ya nini?
Babadde na Katonda.
Juu alikuwa na Mungu.
Bwe Katonda aba wamu naawe, tewaliwo ekikulemerera.
Mungu alikuwa pamoja na wewe, hakuna kitakushinda.
Bwe Katonda akulembera, tewaliwo ekikusinga amaanyi.
Mungu akutangulia, hakuna kitakushinda nguvu.
Nkuzizaamu amaanyi, nkuzizaamu amaanyi.
Ninakurudishia nguvu, ninakurudishia matumaini.
Teweeraliikirira, yimirira mu linnya lya Katonda.
Usikate tamaa, simama mjina la Yesu, simama mjina la Mungu.
Katonda ajayimirira wamu naawe.
Mungu atasimama pamoja na wewe, simama pamoja na Mungu.
Yimirira wamu ne Katonda.
Mungu atasimama pamoja na wewe, usiogope.
Katonda ali wamu naffe. Totya. Esande eyise mabega, netusoma ekigambo
Dimasha yenyewe ilipita nyuma, tukasoma neno
natwogera bweti nti Katonda n'agamba Gidiyoni, gamba abaana ba Isirayiri, buli mujaasi yajja agenda okulwanya olutalo, njasooka mbayise nzeka mu practice,
na tukasema hivi, tukasema Mungu akaambia Gideoni, ambia watoto wa Israeli, kila soda mwataenda pigana vita, ndafanya niwapitishe mumtihani,
mbakeme nzeka.
niwajaribu mipeke.
Buli muntu oba buli mujaasi atanywa amazzi, engeri embwa enywa amazzi, engeri embwa enywa amazzi, oyo muteeke emabali.
Kila mtu, kila soda mwenye atakunywa mai, jinsi imbwa anakunywaka mai, jinsi imbwa anakunywaka maji, ule mutie pembeni.
Buli muntu ajja ateeka embundu ye wansi, anywa amazzi n'engalo ze, oyo muteeke emabali.
Lakini kila mtu mwatatia bunduki pembeni, akunywe mai na mikono yake, ule anayemutie pembeni.
Katonda n'agamba, engeri embwa amazzi, engeri embwa enywa amazzi, abo batwale mugende nabo ku lutalo.
Mungu akamwambia, jinsi imbwa na kunywa mai, jinsi imbwa na kunywa mai, bale babebe mwende mpigane nabo vita.
Babadde 3,000, babadde 3,000, naye n'omutwalo neguddayo lwakubanga lwanywedde amazzi nga bateesa embundu wansi.
Balikuwa 3000, balikuwa 3000, lakini 10,000 ilirudia juu walikunywa mai na bashatia bunduki pembeni.
Omujaasi tateeka mbundu wansi, omujaasi tateeka mbundu wansi.
Soda tia bunduki pembeni, soda tia bunduki pembeni.
Omujaasi atambula n'embundu ye, omujaasi alwana n'embundu ye.
Soda anatembea na bunduki yake, soda anagombanaka na bunduki yake.
N'omuntu alina Kristo, omuntu alina Katonda talina kuteeka Katonda wansi, alina kuyimirira mu Katonda, alwane na Katonda.
Kila mtu mwenye na Mkristo, kila mtu mwenye na Mungu hapaswi atie Mungu pembeni, anapaswa asimame ndani ya Mungu na apigane na Mungu.
Haleluya, haleluya!
Amena, amena.
Katonda n'akulembera abaana ba Isirayiri
Mungu akatangulia wana wa Israeli
ne bagenda baagala bawambe Yeriko,
na wakaenda wanataka kukamata Yeriko, bakataka wakamate Yeriko
baagala bawambe Yeriko, naye ne babugana, ne basanga fence, ne basanga fence ya Yeriko nnene nnyo, nnene nnyo, tebagisobola, tebalina nyondo, tebalina bitiyo, tebalina nsuuluulu, tebalina kintu, just balina engalo ziri bwereere.
na wakutana kibambazi, bakutana ukuta ya mrefu ya kabambi sana, hawezi uweza, habana marto ya kuivunja, habana marto ya kuivunja, habana sururu ya kuivunja, habana kitu chochote, biko tuna mikono yenyewe haina kitu.
Naye ne beebuuza, bannange, kino kikomera ani ajja kimenya?
Na wakajiuliza, Mungu wangu, hii lupango tutaibomola eh?
Babadde n'akamwa ka Katonda, babadde n'ekigambo kya Katonda.
Balikuwa na neno ya Mungu, balikuwa na neno ya Mungu.
Katonda abadde agamba Joshua, we Joshua, tambula, Yeriko jagiwamba,
Mungu alikuwa shambia Joshua, we Joshua, tembea, Yeriko yote utakupatia hayo, Yeriko utaiteka mateka.
Yeriko jagiwamba. Naye Yeriko eyo, yes, waliwo fence, yes, waliwo ekikomera, kikomera kyamaanyi, gwe kennyini tokisobola, gwe kennyini tolina amaanyi.
Lakini Yeriko hiyo ndiyo kuko kukuta, ndiyo kwa ukuta, lakini ukuta ya nguvu sana, lakini wewe peke hauiwezi, wewe peke hauna nguvu.
Naye nja kugamba owetooloole Yeriko mirundi 7, mirundi 7,
Lakini mie nitakwambia uzunguke ile ukuta, uzunguluke turu saba,
oyetooloole mirundi 7.
uzunguluke mara saba.
Wawo tusomye ne bayetooloola omulundi gumu, ne bayetooloola omulundi gumu, ne baddayo mu barracks,
Ndio pale kwenye tulisoma Biblia. Na wakazunguluka siku moja, wakazunguluka turu moya, na wakazunguluka turu moya, na wakarudia mkambi, na wakarudia mkambi, na wakalala.
ne baddayo mu barracks, ne bagenda ne beebaka. Omulundi gwokubiri ne beetooloola, ne baddayo mu barracks, ne beebaka.
Turu ya pili tena wakazunguluka tena, wakarudia mkambi na wakalala.
Omulundi gwokusatu ne beetooloola nga basirise, tewaliwo eddoboozi, tewaliwo kereere, tebayogera.
Turu ya tatu wakazunguluka na wananyamaza, hakuna maneno, hakuna fujo, hakuna manaongea.
Omulundi gwokuna ne beetooloola, omulundi gwokutaano ne beetooloola, n'omulundi gw'omukaaga ne beetooloola.
Turu ya nne wakazunguluka tena, turu ya tano tena wakazunguluka, turu ya sita wakazunguluka.
Naye Katonda abali abagambe, olunaku lusembayo mugyetooloola mirundi 7, olunaku lusembayo, olunaku lw'okwangula, olunaku lw'okumenya fensi, olunaku lw'ekikomera kijadimirira, kijagwa wansi.
Lakini Mungu alikuwa shawaambia siku ya mwisho mtazunguluka turu saba, siku ya mwisho, siku ya kushinda, siku ya kuvunja ukuta, siku ya kuvunja ukuta itaanguka,
Mwetooloole mirundi 7.
mzunguluke mara saba.
Haleluya!
Amen.
Katonda talya nguzi, Katonda talya nguzi. Mungu hakulake rushwa.
Mungu akulake rushwa.
Katonda talya nguzi, talinga mwana w'omuntu bw'aba ayogedde ekigambo akituukiriza.
Mungu akulake rushwa. Hapo sasa mtoto wa mtu akiongea neno anaifikishaka,
Ne bwakuyisa mu makubo mabi nnyo, ne bwakuyisa mu makubo mazibu nnyo, ne bwakuyisa mu makubo g'amaziga, Katonda talya nguzi.
hata kupisha njia ya mubaya, hata kupisha njia za nguvu, hata kupisha njia za machozi. Mungu akulake rushwa.
Si mwana w'omuntu ekyayogedde ku bulamu bwo ajja kituukiriza.
Haiko mtoto wa mtu. Kenye aliongea juu ya maisha yako atakutimiza.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Eki Katonda ayogedde mu bulamu bwo,
Kenye Mungu aliongea
obakkiriza kuba engalo z'amaanyi. Yosuwa, Katonda tamusabye ebintu bibiri, amusabye just kukkiriza n'okuwuliriza,
Josue, Mungu akumlomba vitu viwili. Alimuomba tu kuamini na kusikiliza.
kukkiriza n'okuwuliriza.
Kuamini na kusikiliza.
Nange leero gambye ekintu kimu mu maaso ga Katonda: kkiriza, wuliriza, totya.
Na mimi siku ya leo ninakuambia kitu kimoja. Mumacho ya Mungu, amini, sikiliza, usiogope.
Omumanyi omulabe,
Adui yako namjua.
omulabe wo Sitaani talina maanyi, tamanyi ky'olowooza, tamanyi biri mu ggwe.
Adui yako Shetani hana nguvu, hajui wenyewe na wazaka, hajui wenyewe iko ndani yako.
Katonda yekka yali wonna.
Mungu tu ndio maana iko fasi yote.
Sitaani tali wonna, naye asindika emizimu, akola n'emisambwa, naye Katonda ali wonna.
Shetani haiko fasi yote, anatumaka mapepo, anatumikaka na majini, lakini Mungu iko fasi yote.
Is everywhere, every time.
Mungu iko fasi yote, saa zozote.
Jesus, God is everywhere, every second, every moment.
Mungu Yesu Kristo iko fasi yote, kila dakika, kila wakati Yesu Kristo iko pale, lakini shetani haiko pale.
Jesus is there, but the devil is not there. The devil used to work with
Shetani anatumikishaka
thief.
saa mwizi.
Devil used the witch,
Shetani anatumikishaka uchawi, lakini Mungu anatumikishaka nguvu, Roho Mtakatifu, na ile roho iko ndani yetu, na ile roho iko ndani ya kila mmoja mahali hapa, na ile roho inatutumikisha kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu.
but God used the power, the Holy Spirit, and that Spirit is in us, and that Spirit is everyone here, and that Spirit uses us to work to God, to do the work of the Lord. So that's why I encourage you,
Ndio maana mimi nakupatia courage, mimi nakutia moyo kuwa pamoja na kuwa na imani, kuwa na nguvu, kuwa na nguvu.
be with faith, be with power, be with power, because you are not alone.
Jua hauko peke yako, hauko peke yako, kuko Mungu ndani yako, kuko Yesu Kristo ndani yako, kuko Roho Mtakatifu ndani yako, na ile Roho Mtakatifu itakupatia nguvu, ile Roho itakupatia nguvu, ile Roho
You are not alone. There is God in you. There is Jesus in you. There is the Holy Spirit in you. In that Spirit will give you power. In that Spirit is giving you power. In that Spirit is giving you to succeed. In the name of Jesus.
itakupatia uwezo wa kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
We were working in the power of Holy Spirit.
Tuko natumika, tuko natembea pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu.
We are dealing with God.
Tuko nafanya na Mungu,
We are not dealing with devil.
hatuko nafanya na shetani.
So that's why we have power.
Ndio maana tuko na nguvu
So that's why we are with faith.
pamoja na imani,
Because we have God.
kwa sababu tuko na Mungu,
And God is going to do miracles.
na Mungu atafanya miujiza,
And God is going to work.
na Mungu ataenda kutumika.
Don't worry. We are here today, but you don't know tomorrow where you will be.
Usiogope, tuko hapa siku ya leo, lakini ujue kesho tutakuwa wapi.
My tomorrow will be good to today.
Kesho yangu itakuwa mzuri kushinda leo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Akaamini Mungu
Nagamba abaana ba Isirayiri, era olunaku lw'omusanvu tutambule.
na akaambia watoto wa Israeli, siku ya saba tutembee, na wakatembea, na wakatembea, na wakatembea mchana mzima, na hawakusikia kama wanachoka, wakasikia wana nguvu, wakasikia kiu, kiu inawaluma, njaa inawaluma, na hawakula, hawatarudia nyuma.
Ne batambula, ne batambula, ne batambula musana gwonna. Bawulira nga bakooye, bawulira tebalina amaanyi, bawulira ennyota, ennyota ebaluma, enjala ebaluma, tebalina emmere, tebalina kudda emabega. Kusigala lunaku olwo, kusigala lunaku olwo nga beetoolodde lunaku mukaaga, naye olw'omusanvu beetoolodde emirundi meka?
Kunabakia siku hii moja, kunabakia siku hii kama shazunguluka siku sita, lakini siku ya saba bashazunguluka turu tano, bakasikia bashachoka, bapigwa bopeke sasa nataviacha, sitaviweza, mimi nasikia nguvu zinaniisha.
Mirundi 5. Bawulira bakooye, ndabireka, ndabireka, bino sibisobola, mpulira amaanyi gampweddemu. Naye bw'owulira amaanyi gakuweddemu, Katonda ayingira n'akuteekamu amaanyi.
Lakini sasa nasikia nguvu zinakuisha, Mungu anaingiaka anakutia nguvu.
Katonda n'akuteekamu amaanyi.
Mungu anakutia nguvu.
Katonda n'akuteekamu essuubi.
Mungu anakutia tumaini.
Katonda n'akuteekamu essuubi.
Mungu anakutia matumaini.
Katonda obulamu n'atuteekamu ki?
Mungu mzima
Ssuubi.
anatutia matumaini.
Olunaku essaawa y'omukaaga
Siku ya turu ya sita ndiko nazunguluka, na turu ya saba,
nga beetooloola, naye olw'omusanvu, Joshua n'abagamba, mukube enduulu, mukube enduulu, mutwale engombe, mukube engombe, mukube engombe.
Yoshua akabambia, mupige kelele, mupige kelele, mweko na parapanda apige, mupige parapanda, mupige parapanda.
Ne bakuba enduulu, nga bakuba enduulu, ekisenge, ekisenge nekyemenya, ekisenge nekidimirira, n'omusisi ne guyita, abaana ba Katonda ne bayingira, ne bayingira n'amaanyi, ne bayingira n'amaanyi.
Na wakapiga kelele, na wakapiga kelele, na kibambazi ikajivunja yo peke, kibambazi na ikaanguka. Tremblement ikapita, na watoto ya Mungu wakaingia, na wakaingia na nguvu, na wakaingia na nguvu.
Haleluya!
Amena.
Babadde batidde, babadde batidde, babadde balabye ekisenge, kisenge nga kyamaanyi, tebakisobola, naye Katonda asobola byonna.
Walikuwa washaogopa, walikuwa washaogopa, walikuwa washaona kibambazi, kibambazi ya nguvu hawataiweza, lakini Mungu anawezeka vyote.
Haleluya, haleluya,
Amena, amena.
Hallelujah.
Amen.
Pale ambapo unaona hauna nguvu,
Waliwo olaba nga tolina maanyi, awo we Katonda ajja nakuwa amaanyi.
njoo kwa Mungu anakutia. Pale ambapo unaishiwa, njoo kwa Mungu anakutia nguvu.
Wali olaba nga tokyasobola, awo Katonda ajja nakuteekamu amaanyi.
Lakini nakuambia, amini tu, amini tu, amini tu, utaona mkono wake.
Ky'oba olaba nkugambye leero, kkiriza, kkiriza, ojja laba omukono gwa Katonda.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu,
The journey of life
safari ya maisha
is like a page.
iko sa page, iko sa page.
It's like a page. You see, I'm on this chapter of Joshua,
Unaona niko mwa page ya Josue, mchapitre ya Josue,
first chapter 6. But if I do like this,
lakini nikipekua karatasi
I enter on 7 pages.
nikiingia mu sura ya 7,
But let me tell you, your life is like this book.
acha nikwambie, maisha yako iko saa kitabu, maisha yako iko saa kitabu.
Your life is like this book. Today or now is chapter 8.
Leo ama saa hii iko sura ya 8, na anaona sura ya 9,
Who is seeing chapter 9? Who can show me here chapter 9?
na atanionyesha sura ya 9.
There is chapter 9 here.
Hapa kwa sura ya 9
I'm asking, sorry.
nauliza, hapa kwa sura ya 9,
There is chapter 9 here. But if I continue to pass the chapters,
lakini nikipekua, nikipitia masura, ndaona sura ya 9.
I will see chapter 9. It's your life.
Ndio maisha yako.
Today you are suffering.
Leo unateseka, leo unasumbuka,
Today you are struggling. Today we are without faith.
leo hauna imani.
But I tell you, it's only God who knows your tomorrow.
Leo mimi nakwambia iko Mungu peke yake ndio anajua kesho yako.
It's only God who knows your life of tomorrow.
Ni Mungu peke yake ndio anajua maisha yako ya kesho.
It's only God who knows who you will be tomorrow.
Ni Mungu peke yake ndio anajua utakuwa nani kesho.
So that's why don't worry.
Ndio maana usiogope.
Your life is like a book.
Maisha yako kwa Biblia, maisha yako kwa kitabu.
Your life is like a book. Someone who is eating today is not the one who will be eating tomorrow.
Mwenyewe anakula leo, haiko ndio mwenyewe atakula kesho.
Someone who is eating today is not someone who will be eating after tomorrow.
Mtu mwenyewe anakula leo, haiko ndio mtu ndio mwenyewe ataendelea kula baada ya kesho.
Today is you.
Kesho ni leo, ni wewe, kesho ni mie.
Tomorrow is me. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You say sometime, I don't have a house.
Unasema saa moja sina nyumba.
You say sometime, I'm without a car.
Unasema saa zingine sina gari.
You say I'm renting.
Unasema niko mpangai.
You say I don't have even clothing.
Unasema sina tena manguo.
But it's today.
Lakini ni leo, lakini kesho utakuwa unatembeza gari.
But tomorrow, you will be driving car.
Lakini kesho utakuwa unatembea na gari yako.
Tomorrow, you will be walking with your car. You are walking by foot today.
Leo unatembea na miguu, lakini kesho utakuwa unatembea na gari.
But tomorrow, you will be walking with your car. So that's why don't worry.
Ndio maana mimi nakwambia usiogope.
I encourage you.
Mimi nakutia moyo, kuko Mungu, kuko Mungu, kuko Mungu mwenye kunatembea pamoja nasi, mwenye kunatembea na nguvu, na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu.
There is God. There is God. There is God who is working with power. Who is working with power. With Holy Spirit. With Holy Spirit. With Holy Spirit. If you believe, say amen.
Ukiamini sema amena.
If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amena.
Shout it. And you say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Say amen 3 times.
Sema amena mara tatu.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Don't worry, we are with God.
Usiogope, tuko pamoja na Mungu.
We are with God.
Tuko pamoja na Mungu.
If you believe in the name of Jesus,
Ukiamini katika jina la Yesu Kristo,
if you believe in Holy Spirit, if you believe in God, there is miracle.
ukiamini Roho Mtakatifu, ukiamini Mungu, uko miujiza.
The Bible says, if you believe in me, I will be in you.
Biblia inasema ukiamini ndani yangu nitakuwa ndani yako, na Baba yangu mwalinituma hapa na atakuwa ndani yako.
And my Father who has sent me in earth, it will be in you. So that's why, if I'm in Jesus, if I'm in Jesus, Jesus is in me.
Ndio maana kama niko ndani ya Yesu Kristo, kama niko ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo yuko ndani yangu.
And if I'm in Jesus, Jesus also is in God.
Na kama niko ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo naye iko ndani ya Mungu.
So that's why, if I'm in Jesus, directly I'm in God.
Ndio maana kama niko ndani ya Yesu, ndio directement niko ndani ya Mungu.
So there is no one can kill me
Hakuna mtu amwenye anaweza niua
because I have God and I believe in God.
kwa sababu niko na Mungu na mimi naamini ndani ya Mungu.
I'm in God. Someone who will kill me must kill Jesus.
Mwenye ataniua ataua kwanza Yesu Kristo, ataua Mungu.
He must kill God. So that God
Ndio ule Mungu
is cannot die.
hawezi kufa.
God cannot die.
Yes, Mungu hawezi kufa.
God can die.
Mungu anaweza kufa?
God cannot die.
Mungu hawezi kufa.
So that's why I believe in God.
Ndio maana mimi naamini ndani ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Israeli wakaingia katika Yeriko.
Israeli waingira katika
Katika Yeriko
mu Yeriko.
walikuwa hawana nguvu, lakini sasa waliingia mu Yeriko, wakakamata Yeriko na wakaikala mu Yeriko na wakatembea.
Babadde tebalina maanyi. Naye we bayingira mu Yeriko ne bakwata Yeriko, ne batuula mu Yeriko, ne batambula mu Yeriko, ne bagamba tetujja kubeera wano.
Nasema tutabakia Yeriko. Walikuwa naona Yeriko inawashinda nguvu, walikuwa naona Yeriko hakuna kwa wataendelea.
Babadde balaba Yeriko nga abasinga amaanyi, babadde balaba Yeriko tewali we bagenda, naye bayingira mu Yeriko ne bagamba nedda, tetukyasigala wano, naye tukatugende Kanani.
Na Yesu waliingia mu Yeriko kusema hata bakia mu Yeriko, lazima twende Kanaani. Vision yetu haiko Yeriko.
Vision yaffe si Yeriko, vision yaffe si kubeera Yeriko,
Vision yetu haiko kubakia Yeriko. Vision yetu ni Kanaani.
vision yaffe Kanani.
Vision yetu ni Kanani.
Ekirooto kyaffe Kanani.
Leo nikuambie, tunaweza kuwa kubudongo sai, lakini haiko njo vision yetu.
Naye leero kankugambe, oyinza okuba nga oli wano butaka, naye si ye vision yaffe.
Vision yetu tutambulile Taylors.
Vision ni kutembelea makaro.
Kama Taylors.
Karo.
Taylor.
Karo.
Taylor.
Karo.
Taylors.
Karo.
Hallelujah.
Amen.
Endongo kama keyboard.
Muziki.
Keyboard.
Muziki.
Keyboard. Keyboard. Drum.
Piano.
With guitar. With guitar.
Guitar. Guitar.
Today we are singing without guitar.
Leo tuko naimba bila gitari,
But next Sunday, I believe the keyboard will be here.
lakini dimanche mimi naamini gitari itakuwa hapa.
Hallelujah.
Amen.
I see Papa Simba will laughing, singing spirit, how the keyboard will be here.
Mimi naona mabasi yako nacheka. Jinsi gitari itakuwa mahali hapa.
I see Mama who is singing how the drum will be here.
Mimi naona mamasi akisa atacheza na drum kwa hapa.
I sing Gilbert, who is looking the ceiling, how we have put the ceiling here.
Mimi naona Gilbert mwenye naangalia jinsi nyumba inajengewa, jinsi manjani inaonekana, lakini jinsi unaangalia, jinsi uko naona,
And with the way you are looking, the way you are seeing, and you the way it will be.
na ndio tutaona jinsi vitakuwa,
The way it will be.
na ndio jinsi vitakuwa.
I remember, bring that thing. I want to bless that thing.
Leta ile kitu tuibariki.
I want to bless that thing.
Nataka nibariki ile kitu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are working by a spirit.
Tuko na tumika na Roho Mtakatifu.
Bring that thing.
Leta ile kitu.
You can remind me
Unaweza nikumbusha
last Sunday. But today is what?
basi. Lakini leo ni nini?
Today is basket.
Leo ni kitunga.
Amen, amen.
Amen.
Today is bar.
Leo ni kitunga.
We are going to bless this thing.
Tunaenda kubariki kitu.
God,
Mungu
do a miracle.
afanye miujiza.
I invite the servant of the Lord to pass here and we bless this.
Na karibisha watumishi wa Mungu wakaribia kwa wabariki hii kitunga.
Lakini leo tuko mnyumba ya manjani. Amen, amen, amen. Mnyumba ya manjani. Acha nikwambie, siko naona hii karatasi. Niko naona nyumba na yale mampu. Makaro. Mtari ya bia. Hii ni mtari tutapatia Ecodim. Amen, amen. Itakuwa hata tutauza ya kidogo, tutauza ya bia ya kio ya kidogo ya maridadi. Na hii ni maridadi. Tusimame. Alitia mkono yake hapo.
Yatadde omukono gwe wano.
Mungu ambariki.
Katonda amuwe emikisa.
Tuombe karibu kwa Mungu.
Tusabe.
Tuombe kwa maombi. Tuko mahubiri lakini kwa nafuata ile Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu. Tunaweka hivi mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa Baba, yeyote Roho
Ongeza ilete mabadiliko na ushuhuda mzuri ndani ya jamaa lake.
Bwana
Kumbuke tumuone kwa hiki kitendo ambacho amefanya.
Bwana Bwana
Neema yako ifuatane naye, abarikiwe kwa chochote ambacho atafanya.
Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Umkonete, utufungulie milango, baraka zako zifuatane naye kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba, tunakuombea kwa jina la Yesu Kristo tutakase.
Maana ninajua ya kwamba Mungu Mkono wako utakuwa juu yake kwa jina lako Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo tunamwombea, mtendee mema,
Ninaamini ya kwamba Mungu utayafanya kwa yoyote ambaye ameshafanya mkono wake makusudi hii kazi isimame.
takase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wabariki na watendee mema Bwana, kwa jina lako Yesu.
Yeyote ambaye alinyosha mkono mpaka hapo tulishafikia, umtendee mema kwa jina la Yesu.
Kila wote mwenye alinyosha
Amen.
Alipewa sifa.
Mukama yeebazibwe nnyo.
Alipewa sifa.
Kubira Katonda engalo ez'amaanyi.
Pigia mkono Mungu mkono
Abaana ba Katonda, njamaliriza okubagamba lwakuba tukyatwala mpola mpola, tukyatwalawo katono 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 katono.
watoto ya Mungu. Natamaliza kubambia, lakini tunganaenda polepole, tena kamata kidogo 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 kidogo, sema kidogo kidogo, sema kidogo kidogo, sema polepole.
Gamba slowly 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 slowly. Hatupendi tumalize vyote,
Hatupendi tumalize, sitoka tumalize vyona, na tujagenda mpola mpola.
tutaenda kidogo kidogo. Amen, amen.
Amen.
Mungu atupatie mandoa hapa.
Mukama tuwe mbaga wano,
Mungu atupatie mandoa hapa.
Mukama tuwe mbaga wano.
Mama, si Mungu akupatie gari hapa.
Mama asi Katonda kuwe motoka wano.
Mungu akupatie gari. Mungu akupatie gari.
Mama na akuwe motoka wano.
Mungu atupatie gari.
Katonda tuwe motoka wano.
Sisi Mungu atupatie ndoa hapa.
Amen.
Kila bajene liko hapo, Mungu atupatie mandoa hapa.
Abavubuka bonna Katonda tuwe embaga wano.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu atufanyizie miujiza.
Katonda tukolere ebyamagero wano.
Wakati Mungu alitembea na Yoshua,
Olunaku Katonda yatambula ne Joshua.
Yoshua alikuwa anaenda na precision.
Joshua abadde agenda ng'amanyi gy'agenda.
Amen.
Amen.
Yoshua alikuwa guerrier
Joshua abadde mulwanyi,
na precision na kujua kama niko na Mungu.
abadde amanyi nti alina Katonda.
Mungu atupatie watumishi wakubwa hapa.
Mukama atuwe abaweereza.
Yeriko ambayo ilikuwa mbele yako, miri ambayo ilikuwa mbele yako,
Yeriko abadde mu maaso gaffe, ekisenge kibadde mu maaso go, ekisenge kibadde mu maaso go kigwe mu linnya lya Katonda.
fensi ambayo ilikuwa mbele yako ianguke katika jina la Yesu. Si tule pla tunaiangusha kwa jina la Yesu.
Sitaani zonna.
Kama ni kisenge ya kukosa ndoa, Mungu aiangushe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kisenge ya kukosa kazi, Mungu aiangushe kwa jina la Yesu.
Bwekuba kisenge ky'okubula omulimu, Katonda akisuule wansi mu linnya lya Katonda.
Kama ni kutokuendelea mkiroho, Mungu aangushe katika jina la Yesu.
Oba obutagenda mu maaso,
Muendelee kiroho kwa jina la Yesu.
mugende mu maaso, temudda mabega,
Msingilirudia nyuma kwa jina la Yesu. Msingilirudia nyuma kwa jina la Yesu.
mugende mu maaso.
Kama ni kazi, Mungu alibariki kwa jina la Yesu.
Oba mulimu Mukama,
Kila farao ambaye yuko mbele yako aanguke katika jina la Yesu.
buli Faraawo ali mu maaso go agwe mu linnya lya Katonda.
Kila kuta ambayo iko mbele yako ianguke katika jina la Yesu.
Buli ekisenge kiri mu maaso kigwe mu linnya lya Katonda.
Kila kuta ambayo inasimama kama vile kuta za Yeriko zianguke katika jina la Yesu.
Buli ekisenge kiyimiridde ng'ekisenge kya Yeriko kigwe mu linnya lya Katonda.
Tunaziangusha katika jina la Yesu. Tunaangusha katika jina la Yesu. Kila mile zote ziko mbele yetu zianguke katika jina la Yesu.
Buli kisenge kiri.
Tuweka macho ya umma ambavyo viliwekwa macho ya umma ambavyo viliweka machoni pa uka. Leo Baba, muujiza wa kwanza waipokee. Muujiza wa kwanza wa hapa waipokee, sababu hapa utajaza miujiza, hapa utajaza maishara. Mungu, waanze ishi kesho kwa kinywa changu Baba, kwa neno langu Baba. Eliya alisema kwa neno langu mvua isinyeshe muda wa miaka 3 na miezi 6, na mvua ikasimama. Na mimi Baba, ukasema tena, Eliya alikuwa mwanadamu kama sie, Eliya alikuwa na tabia ya kanadamu kama sie, na mimi Mungu kugisi uliniita, kugisi uliniita, ninasema kwa neno langu hawa waanze ona miujiza, waanze ishi miujiza, waanze ishi ishara, waanze ona